Wanasema huwa kuna gari inapita usiku wa manane hapa inaunguruma, ni ya wachawi. Hakuna cha gari pale wala hakuna cha injini. Ni Ibilisi mwenyewe tu ndo anatengeneza mungurumo, masikio yako yanasikia, unafikiri ni gari. Na ukiona hivyo unaweza ukaona inataa, watu wamekaa mule ndani. Ni masikio yako na macho yako, hakuna cha gari hapo. Unapoona anasema ataagiza moto ushuke, hakuna moto hapo, hawezi kuumba moto. Mwenye kuumba moto ni Mungu. Na sasa ngoja uone alichokifanya. Amewaaminisha watu ya kwamba wana uwezo wa kuua mtu, wewe usimuone, lakini yuko hai mahali fulani, mkazika eti ni mgomba, halafu mahali fulani eti anawaona, na ana jina maarufu anaitwa nani huyo? Msukule, ama jina jingine Mzuka. Na watu wameamini hivyo, masimulizi ya namna hiyo. Lakini ukisikiliza Biblia hakuna kitu kama hicho. Mniangalie vizuri, mniangalie vizuri, kwa sababu hizo ndio njia za Ibilisi za awali, kuwadanganya watu kwa Ibilisi kufanania kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kabla ya hapo atatumia umizimu kwamba roho haifi. Sikilizeni watu wa Mungu, Ibilisi hana uwezo eti wa kutufanya sisi mwanadamu tumzike, lakini kumbe ni gogo, kumbe anaishi Gamboshi. Hana uwezo huo, na leo tuna Wakristo wengi wametapeliwa hivyo. Ayubu sura ya 7. Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 10. Unajua ukisikiliza Biblia uwatakase kwa ile kweli. Acha maneno ya wanadamu. Ibilisi amekusudia kukamata akili za wanadamu. Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 na mstari wa 10, msomaji.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena.
Na kutoweka, Vivyo anayeshuka kaburini hawezi kutoka kaburini. Mstari wa 10.
Hatarudi tena nyumbani kwake,
wala hatarudi nyumbani kwake,
wala mahali pake hapatamjua tena.
Hawezi kurudi nyumbani agongee watu madirisha. Hawezi kurudi, hawezi kuzuka. Hakuna kitu kinaitwa mzuka kwenye Biblia. Ni ushirikina unaandaliwa. Kwa hiyo watu wanapoangalia hiki, sikilizeni Biblia, uwatakase kwa ile nini?
Kwa ile kweli.
Neno lako ndiyo nini?
Ndiyo kweli.
Maana Wathesalonike anasema watumishi wake wanajibadilisha wawe watu wajumbe wa nuru, wakati hawana nuru yoyote. Ibilisi anaweza kuigiza sauti ya babu yako mpaka akaja kwa kimo cha babu, kama alikuwa fundi seremala akaingia kwenye karakana akasukuma randa, ukampikia ugali ukaona anakula, na mkakaa naye ukafikiri ni babu yako, mganga amemrudisha. Hivi sema tu ukweli, hata wewe kama ana uwezo wa kurudisha hao watu, mbona hajafufua makaburi ya kwao? Anampenda sana babu yako kuliko babu yake yeye.
Si kweli.
Unajua ukiamua kuliwa, liwa tu. Hapo ni business. Wenzako hapo ndio ajira, ndio kihoteli chake hicho. Na hivyo leo tuna Wakristo wanaoamini katika mizuka na misukule, wameiacha Biblia, wanatembea na Ibilisi. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. So unaona, umeona wamenyamaza.
Wamenyamaza.